Mambo gani haya jamani, imagination wewe. Toka katika jina.
Yeah. Najiuliza kitaisha lini? Oh, hiki kifungo kitaisha lini?
Shemeji, na nikuulize swali kama hautojali. Mimi hapa kilichotokea hapa sijaelewa. Yaani ile simu ilivyoenda ni shwanjingi shwangwingi imefika kwenye sikio lako, mara ghafla imerudi kwenye mikono yangu. Unawezaje hivyo?
Wewe unashangaa hii? Mbona kawaida? Shangaa na hii sasa.
Toba ya jamani. Shemeji. Shemeji. Shemeji hiyo bwana kali sana bwana. Shemeji.
Unaionaje hiyo? Iko poa?
Good.
Nadhani hii ni mara ya pili sasa nakuja hapa kukusihi. Wewe ni mke wangu wa ndoa tena wa halali, bado sijakupa talaka yoyote ile. Japokuwa uliniambia nitoke, lakini nilishindwa kutoka kwa sababu sina kosa lolote lile kwako. Wewe umeamua kuondoka. Sawa, nimekuja kukusihi na kuomba rudi nyumbani uweze kujenga familia yako.
Wewe sio mume wangu, na ndio maana nilitoka kule kwenye nyumba yetu nikaja hapa nyumbani kwetu, kwa sababu sitaki unifatefate. Nataka talaka yangu.
Na imani kwamba sitoweza kuongea tena vingine. Nikiondoka hapa, na kuomba uweze kufikiria kwa makini sana ujio wangu. Vinginevyo talaka itakufuata huku huku.
Bwana we, nenda.
Eh? Kuna usalama kweli hapa? Amelala muda mrefu eh?
Huyo kazimia.
Hapana. Sijazimia, nilikuwa nasubiri tu urudi. Kwa haya. Naomba njoo tuzungumze mimi na wewe hapo nje.
Sawa. Dawa hizi kwanza. Tuongee.
Ringo, wewe ni ndugu yangu na tusielekee kukosana mimi na wewe.
Naam. Ndio. Naam.
Vitu vinavyotokea mara tu baada ya kuniacha sijawahi kuona toka nizaliwe.
Nini?
Huyu ni mke wako, lakini ni wa ajabu sana.
Kakufanya nini tena jamani?
Tupo hapo ndani, unapiga simu, simu yangu inachoropoka, unaniambia tu nipe niongee naye nimuulize, simu imechoropoka fyu, naona ipo kwenye sikio lake, mara fyu, simu inarudi kwenye mkono wangu, mara namuuliza kayayuka wa, mara karudi wa, sijawahi kuona. Kwa hiyo kwa ajili ya mimi usalama wangu na tuendelee na urafiki wetu, naomba uchukue huyu mwanamke wako uondoke naye, sio wa kawaida.
Sasa Martini, mimi nikuombe jambo moja. Nakuomba sana lakini. Chukulia mimi ni nyani. Yaani chukulia kabisa mimi nyani. Na ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Naelewa unatakiwa usiwe na aibu yoyote, lakini mimi ninachokuomba kitu kimoja. Yule mimi ni mke wangu na wewe nishakuhadisia matatizo yake. Kwa mimi nikuombe ndugu yangu usinichoke. Ndio maana nimekuja kwako mchungaji, wewe ni mchungaji.
Sasa wewe kama unaweza kuyavumilia, ondoa hivyo vitu vya kichungaji katika ulimwengu wa giza ambao mimi siwezi kukubaliana na hivi vitu. Hivi vitu ni vigeni kwangu mimi. Nimekaa kanisani kwangu siku zote na waombea waumini wangu, sijawahi kuona mtu anayayuka. Hata mchawi tu atokee nimuone yule pale live, sija kuona.
Tumeona bwana, mimi na wewe kipindi cha nyuma tunaangalia movie kwenye mabanda wote majini yanayayuka.
Movie sasa hizo, hii reality.
Anudi ya lojolojo lile.
Mambo ya movie ya kwenye sinema usilete katika maisha ya kawaida. Ringo, huyu mwanamke wako kama sio jini malaika nimekuja kutestiwa. Mimi sijafikia uwezo aliokuwa nayo huyu mwanamke. Aondoke.
Basi mimi nikuombe kitu kimoja ndugu yangu. Naomba mimi na wewe tuingie ndani huko tukazungumze watu watatu ili tuliweke sawa hili. Nakuomba.
Mawe mimi niingie tena humo ndani? Wasikia baba, mimi mwili wangu nauona umnene. Kuna pesa zangu nazipata na kula najitunza na afya. Sasa hapa nilipo naweza nikawa na moyo mkubwa na pressure.
Ndio.
Nikaja nikadondoka nikafa kwa sababu ya matatizo ya mke wako. I don't like it.
Ndio.
Take your wife and go your home.
Sasa basi haina shida. Basi mimi nikamwite hapa tuje kuzungumza.
Ah, wewe zungumza naye wewe mwenyewe. Tena wakati mnatoka mimi nikakae kule nyinyi tupishane hapa.
Hiyo ndo nimeamini hata ukiwa na mbio vipi huwezi kufukuza shida. Sasa moja.
Oh.
Mimi ngoja nikaongee naye afu mimi nije kukupa mrejesho.
Uje kunipa mimi mrejesho tena?
Yaani nikaongee naye.
Sitaki hata tuonane.
Wewe unaona kama unitaki, mimi niondoke basi.
Wewe unaona na mimi na mlango nimeshika huu hapa. Naweza nikafungua nikaondoka nikawaachia nyumba.
Basi ngoja mimi nikaongee naye basi.
Haya, ongea naye.
Tusifikie huko bwana.
Ah. Jamani. Usinsiuka kabisa yuko hapa ndani kwangu mimi. Mambo ya kina nani haya nakuja kuyaona mimi live. Ah, hapana. Chukua msukule wako uondoke naye. Jamani, jini la wapi linakuja kwangu mimi?
Yani kiukweli, yani kabisa mke wangu, yani najikuta sasa mimi nimechanganyikiwa. Yani kabisa, yani akili yangu najikuta iko hopeless kabisa. Shemeji yako ananiita kule nje, ananiambia vitu vingine ambavyo kweli vinatukuta mimi na wewe. Lakini sasa nashindwa kuelewa umemfanya nini shemeji yako. Anakaa pale analalamikia, huku kuna jambo limetokea hili, limetokea hili, Hapa tupo ugenini mke wangu. Hata kama vitu hivi vingine uvifanye wewe, lakini basi kama hebu na wewe kidogo basi jikaze, Maana mimi nitaonekana sina maana sasa. Mimi na yule ndugu yangu, urafiki utaishia njiani. Mimi yule ni rafiki yangu wa muda mrefu sana mke wangu. Kwa hiyo nakuomba wakati mwingine hata kama kweli wewe unaendeshwa sijui mimi sijajua. Umeelewa? Lakini wakati mwingine kiti si anaweza akazuia mwalimu wake kichwani. Sasa nawe jidhibiti. Yaani kama unaona kabisa kuna hali fulani inataka kutokea, hata unanitonya hata mimi. Kwa sababu hii ni aibu hili, jambo baya katika jamii, Haya, huyu akienda akinitangazia kwa marafiki wengine, Mimi nitaonekana mtu wa design gani sasa? Yaani mpaka mimi nachanganyikiwa wakati mwingine nasema labda mimi nijiue haki ya Mungu, nisionekane kabisa katika ulimwengu, au wakati mwingine nijifikie kwenye chini huko ardhini nisionekane kabisa.
Hapana mume wangu. Mimi mbona sijafanya kitu chochote?
Kweli.
Mimi mume wangu si unajua kabisa mimi sio mjeuri, sio mbishi. Mimi sijamfanya shemeji kitu chochote. Tumekaa tu hapa, mimi nashangaa tu mtu amezimia. Sasa mimi sijui kwa sababu gani mume wangu.
Una uhakika unachokisema?
Ringo!
Hey.
Oh!
Subiri kwanza, subiri.
Ringo! Ringo!
Sasa shemeji nini? Wewe mwenyewe si ndio uliniomba kule ndani nikupe mafundisho yangu ambayo ni nafanyaje fanyaje.
Hamna
Sasa kilichokufanya tena utoke uje umwambie mume wangu ni kitu gani?
mimi hamna kitu chochote tulikuwa tunaongea kisi nazungumzika, lakini shemeji haya.
Kwa hiyo shemeji wewe kicha kiume una eh?
Ah, samee mimi bwana. Yule mwenye kataka kujua lakini sijasema hata kinongo. Labda ni okay.
Huyo bwana unakuwa na vitu nani kidogo huko ndani.
Malizana malizana naye bwana.
Mimi nitaongea naye nini na kwa mfano wewe
Sasa mimi nafanya nini hapa? Fungua hapa, fungua. Fungua hapa. Fungua hapa.
Shemeji.
Naomba niache kwa sasa, sipo vizuri.
Huyo mchawi kapita hapa eh?
Dada, mwanga au mume wako yule?
Yule sio mume wangu.
Dada, yule ni mume wako, kumbuka hilo, na usisikilize maneno ya watu dada.
Nisikilize kwa makini mdogo wangu. Mimi ni dada yako, nimekutangulia kuliona jua.
Na usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Sawa, umetangulia, lakini hujahakikisha, hujamuona. Ungekuwa umeshuhudia, sawa.
Endelea kumtetea huyo shemeji yako, muda si mrefu atakuja kukutoa na wewe kafara.
Dada hawezi.
Haya.
Mimi na wewe kuanzia leo naomba urafiki wetu uishie hapa.
Yaani una maana gani?
Kachukue mke wako, ondoka, sitaki kukuona katika uso wa macho yangu.
Sasa hilo jambo unaloleta wewe hilo ni jambo baya Martin. Umeelewa sijui? Mimi nimekuja kwako na wewe uzuri kabisa mwenzangu, Mungu amekupa maono.
Maono yapi ambayo uliniona mimi nimepewa?
Si maono yale ya kuombea watu.
Yapi maono miono?
Sasa mimi nasemaje? Twende nyumbani pale.
Sitaki kwenda sehemu yoyote. Kamtoe mke wako, mimi na wewe basi.
Kwa hiyo unanikataa mimi kwa kifupi?
Sitaki ndio.
Sasa mimi lazima nilazimishe urafiki kwa sababu mimi ndo mwenye shida zangu na mimi ndo mwenye matatizo.
Unajua mimi mwanangu unanipa matatizo ambayo mimi hata sijatarajia.
Acha ugomvi wako bwana.
Nakwambia. Gari yangu ikimezwa na kuchinja.
Hawezi kufikia hatua hiyo kwa sababu akimeza gari itakuwa pana.
Vitu alivyokuwa navyo ni vikubwa yule mwanamke.
Gari ni pana.
Nenda kamtoe bwana.
Sasa mimi nitaenda wapi ndugu yangu? Hali leo naiona ambayo
Sikia. Nakupa masaa 7.
Ndio.
Nikirudi pale nyumbani nisikukute wewe wala nisimkute mke wako.
Ndio. Martin. Martini. Baba. We Martini. Sasa mimi nafanya nini kwa mfano? Tegemezi langu ndo yeye hapo, mimi sielewi mpaka hivi nafanya. Yeye mwenyewe ameona kiuhalisia kabisa, ameona mtu anayeyuka anapotea. Nani amemzoea jini mtu kwenye hali kama ile?
Jamaa mwenzenu yamenifika, so size yangu yanonikuta, mpaka nabishana na wahenga walosema uvumilivu hula mbivu. Nimevumilia, naambulia maumivu tu. Mwisho nikajaribu kwa mapenzi, huenda ningepata furaha, lakini bado maumivu yakazidi kujaa. Najiuliza, yeah. Najiuliza kitaisha lini? Oh, hiki kifungo kitaisha lini? Kifungo cha mapenzi ama kifungo cha giza? Najiuliza kitaisha lini?